Qala ta'ala fi tahlilih fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Wa qala ta'ala fi at-tahrim wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fil amri bitaqwa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Thumma inna an-nikaha sunnatul anbiya wa shi'arul awliya. Qala sallallahu alayhi wa sallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam tazawwajul waluda alwadud fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Juma Ibrahim,
Labbaik.
uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bi ihsanin, min imsakin bi ma'rufin au tasrih bi ihsan.
Naam, qabiltu. Naam.
Juma Ibrahim,
Naam, labbaik.
nitakuoza juu ya misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake waozane juu ya misingi hiyo. Misingi yenyewe ni kukaa na mke kwa wema, ambao ndio msingi hasa mama. Watu wasingeliozana ila ni kwa sababu ya msingi huu. Watu waozana ili wakae kwa wema. Na tukizungumza kukaa kwa wema, basi ni kwamba mke umpe mahitaji yake yote. Anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji mavazi, anahitaji makazi. Kila kile ambacho ili aishi lazima apate hicho. Basi katika kukaa naye kwa wema ni kumpatia hicho. Lakini kukaa kwa wema hakuishii kwenye vitu tu, na hata kwenye utu. Utu ambao uko katika namna mbili. Namna ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unamtenda wema kwa kumuongoza kwenye yale yaliyo na manufaa na yeye katika dini yake na dunia yake. Kuhakikisha kwamba kila lenye madhara unamkataza nalo. Wewe ni kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi au ni waangalizi juu ya wanawake. Usimamizi huu ni kuhakikisha kwamba anatekeleza yale aliyomwamrisha Mwenyezi Mungu, ikiwemo swala, asiache kuswali, asiache kufunga mwezi wa Ramadhani, asiache kutii wazazi wawili, na yote yale Mwenyezi Mungu aliyoyalazimisha. Lakini pia kuepuka yote Mwenyezi Mungu aliyokataza, kuhakikisha kwamba hatembei kichwa wazi mbele ya wanaume watu kando, hatoki nje ya nyumba yake bila stara. Lakini pia vile vile asitende yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Unayajua yote, si lazima uelezwe moja moja. Kwa kila ambalo unajua kwamba hili Mwenyezi Mungu amelikataza, ujue kwamba wewe ni wajibu wako kumkataza mkeo kulifanya hilo. Lakini pia katika kukaa nao kwa wema, ambako tumesema kwamba ni utu, kukaa naye kwa kumvumilia. Binadamu tuna kasoro na tumeumbwa kwa tabia tofauti tofauti.
Kwa vyovyote vile mkeo hatakosa kasoro, kama ambavyo na wewe hutakosa kasoro. Lakini kwa hawa wanawake kasoro zao ziko karibu sana na ziko nje sana. Kwa zile kasoro zake zote, maana ya kuwa wewe ni qawwam ni kuhakikisha kwamba zile kasoro unaishi naye pamoja na kwamba anazo bila kumkwaza. Imetokea kwamba mkeo labda mmekorofishana, ujue kwamba kwa hulka ya wanawake hapendi kushindwa, hatotaka umshinde, kwa hiyo usishindane naye. Ukiona amekuudhi umekasirika na bado hajajua kwamba amekuudhi, yuko kwenye ushindani, kwa muda ule muache kwanza. Ikiwezekana toka katafute mahali pumzika kidogo, au kama waweza nyamaza mle mle chumbani, kaa kimya. Kwa kukaa kimya kwako hali itabadilika. Kuna wakati atakuwa yuko sawa na atajua kwamba alikukosea. Lakini ukishindana naye ujue ndoa itakatika, na si jambo zuri ndoa kuvunjika. Hayo yote ni katika kukaa na mke kwa wema. Sheikh Juma, unanisikia? Vile vile mke ana hali tofauti tofauti. Kuna wakati atakuwa ni mjamzito, jue tabia zote zitakuwa zimebadilika. Kuna siku atakwambia wanuka vibaya. Usije ukakasirika ukasema mimi wewe nakurudisha kwenu leo, mimi nanuka vibaya. Hapana, ndo hali ya wake ilivyo. Ukiambiwa wewe ni qawwam, maanake sio kwamba wewe atakiwa ukisema tu kusiwe na mtu anayesema. Ukimwambia fanya hivi, basi lazima afanye, ndo maana kwamba wewe ni msimamizi. La, maana kwamba wewe ni msimamizi ni kwamba na zile hali zake pia uzisome, kwamba sasa hivi huyu tayari humu kichwani mwake mna nyari. Nyari wamjua?
Nyani.
Nyari sio nyani, nyari. Ehe, kwamba kuna shetani kishapanda kichwani mwake tayari. Shetani maanawi, lakini wa kitabia, sio kwamba atakuwa na mashetani, shetani wa kitabia. Kwa hiyo kwamba huyu sasa hivi hatutoelewana. Yaani wewe kuwa ni mwanamme hodari ni vile kwamba yule mwanamke umemcontrol kiasi kila lile ambalo afanyalo lisilofaa, wajua kwamba hapa nifanyeje mpaka hii ndoa idumu, mpate watoto na mzikane. Huu ni msingi wa kwanza ambao ni mrefu sana, nikisema niendelee nao hapa jua litakuchwa. Lakini msingi wa pili umekuja kama akiba, ambao msingi huu ni kuachana kwa wema. Ikizungumzwa kuachana kwa wema, sio kama tunaozana ili tuachane, la, ila tunaozana ili tuishi. Ikifikia kwamba suluhu zimeshindikana, watu wamesema, wazazi wamekalisha vikao, busara zako umezitumia zote zimekwisha, lakini ni lazima sasa muachane, haiwezekani tena, basi pia iwe ni kuachana kwa wema, sio kwa matusi, sio kwa kashfa, sio tena tukania na wazazi, hujafunzwa kwenu wewe na yeye naye nini wewe kwenda kwenu pia hujafunzwa, wazazi wako kwanza hivi. Hapana. Katika kuishi kwa wema na kuheshimu wazazi wawili, wa kwako waheshimike na wa kwake vile vile waheshimike. Juma Ibrahim,
Naam. Rabbaika.
je, umekubali kumuoa Rahma binti Ali kwa masharti haya yaliyotajwa?
Naam, nimekubali kumwoa Rahma binti Ali kwa masharti haya yaliyotajwa.
Nimekuoza Rahma binti Ali kwa masharti haya yaliyotajwa, kwa idhini yake na kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yaliyokubalianwa. Barakallahu laka wa baraka alaika wa baraka fika wa jamaa bainakuma fil khair wal afiyati. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Iyyaka nasta'in. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana min kulli ma nuridu wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif utufna fi taysir kulli asir fa inna taysira kulli asir lakasir. Bismillahi ma sha Allah la suqul khaira illa Allah.
Bismillahi ma sha Allahu la yasrifu sharra illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu ma bi ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salami wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Haya vijana, inshallah tutaendelea kujitenga kidogo na watu wazima. Vijana.
Waliotugutia na hivi sasa tumekwisha.
Sada piga picha mtarushia. Sada piga picha.
Mama. Mashallah. Amina. Jisto. Amina. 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 Ukakae heri na Mungu.